Onekana ndani ya TV, lakini namshukuru mwalimu wangu kwa kunipeleka huko. Mungu akubariki baba. Pamoja na mwalimu Pordo. Ninawashukuru sana walimu wangu. Nilikaa ndani ya kanisa hili, nilikuwa nikifagia na ujauzito, nilikuwa niko mzazi, ninafanya mambo ya usafi, lakini nilikuwa ninasimama ijapokuwa nyumbani mama wangu atasema omwete ona ole ba mama bahita ope, lakini namwambia mama ninafanya kazi ya Mungu. Ile ni la pili linapita, tunaingia la tatu. Nafikiri kila mmoja wetu alikuwa anajua kulingana na kesi yetu jinsi ilikuwa ikienda, mara inafanya hivi, mara inafanya hivi, lakini Mungu alisimama akasema, nyinyi iwe nini, iwe shida, iwe raha, tutaenda Marekani. Wa kwanza walianza kutoka hapa ni wakaka zangu pamoja na wadogo zangu, Mungu akawasaidia wakaenda. Wa pili ni wazazi wangu.
Amen. Amen.
Nafikiri wengi walisema ule mwana shikala, lakini nikasema hamjui. Nisilolijua ni kama usiku wa giza. Nikaendelea kusimama tu, lakini wazazi wangu wakawa naenda, na sasa wamefika Marekani, wanawasalimu kwa jina la Yesu. Na mimi pia nimepata nafasi kama na hii, ninakuja kuwaaga. Wiki inayokuja siwezi kuwa na nyinyi.
Alikuwa ni msaada wakati kwaya ilipokuwa ikiumba, watu walipokuwa wakienda dau, alikuwa anasimama na uongozi kuweza kuhamasisha wengine na kuweza kuhakikisha kwamba kwaya aidha kazi ya Bwana inaendelea vizuri. Na kwa upande wetu kama vile kwaya inatuhuzunisha kwa kweli, lakini hatuna budi kushukuru Mungu kwa sababu ndio tumefuata hapa mahali hapa Kakuma. Kwa hiyo katika kuongea mengi kwa ajili ya kwaya Tumaini, kwa ajili ya kuagana na dada yetu, nitaweza kumuinua Fundi Jacques kwa dakika moja tu aweze kuwa na moja mbili tatu ya kuongea kwa ajili ya dada yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Labda tu ningetamani waimbaji wasimame ili tuweze kuagana na mwenzetu kwa neno hili la mwisho. Waimbaji wa Tumaini, karibu. Tusimame, tupite mbele. Kulingana na jinsi alivyoongea mwalimu, kuna sifa moja pekee ambayo pia nataka niweze kuonyesha kanisa. Ni kwamba baadhi ya waimbaji wa Tumaini ambao tuko nao, Dabat ni mwimbaji pekee wa Tumaini ambaye alianzia kuimba kwaya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwimbaji ambaye alianzia kuimba kwaya hapa kwenye Tumaini. Nikimaanisha ya kwamba hajatoka Kongo, ni mwimbaji, wala hajaimba kwaya nyingine. Na hilo ni jambo la kujivunia kwa sababu si jambo rahisi. Na fursa hii ambayo nimepewa na mwalimu wa Tumaini nataka niitumie vizuri kwa sababu muda umeenda. Pamoja na hilo, Tumaini kuna kile ambacho tulifikiria kuweza kumwaga dada yetu. Ni jambo ndogo tu kwa sababu ya huduma tulikuwa nayo, na hiyo imetubidi kusema neno fulani na kuweza kuagana na dada yetu pamoja na zawadi kidogo tumepata. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote atakapokuwa, atakapokwenda, ajue ya kwamba kuna zawadi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hii zawadi kuna wimbo pia ambao tuliandaa kwa ajili ya kuagana naye. Msimamizi, tafadhali tutagusia kwa dakika chache tu Nafikiri tutakuwa tumemaliza ukurasa. Kwa hiyo nitakaribisha wamama karibu pamoja na mwalimu Mama Nyota, Mama Lewi, tushirikiane kwa mzigo huo tuweze kumkabidhi dada yetu kwa upendo, kwa furaha. Zawadi hii uipokee ili iwe kumbukumbu mahali popote utakapokuwa, na Bwana aendelee kukutumia kama jinsi alivyokutumia ulipokuwa hapa Kakuma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa niaba ya Kwaya Tumaini, dada yetu baadaye, maneno ya wimbo huu ambao tutauimba mahali hapa ni kwamba yakae moyoni mwako siku zote huko uendako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sio bahati ambayo ni rahisi tukaweza mara tena kukutana na wewe, na ndio maana kwaya kama kwaya ikaweza kuona ni vema tuweze kuagana na wewe kwa wimbo huu. Na yapo maneno katika wimbo huu ambayo tunahitaji yaweze kudumu moyoni mwako mahali unakokwenda. Tafadhali sana tutakusihi hilo, na pia hata sisi tunaobaki vile vile natumai kwamba Mungu ataendelea kutenda yaliyo mazuri zaidi sana.
Ya utajiri, mali na ufahari wako, usisahau wema wa Mungu kwako, dada. Katika maisha ya ufahari na ufahari wako, usisahau wema wa Mungu kwako, Imwene byatenjile mbembe longe wala musangwa tushikwe.
Sema ya kwamba wiki hii sikujua kama itakuwa hivi kwa upande wangu binafsi. Kwa hiyo nitataka tu niombe mpasta tena msimamizi msamaha kwa vile ambao ulikuwa umepanga venye utaendesha ibada la leo, lakini mambo kama na haya pia inapaswa ipewe muda wake. Amen. Amen.